Juzi Diamond Platnumz alisema kwamba ana ndoto ya kuja kuwa tajiri namba moja duniani kote. Hivyo basi, Mwijaku akasema ya kwamba anajifanya ana ndoto ya kuja kuwa tajiri namba moja wakati hata pesa amfikii Vunja Bei. Hivyo basi, Diamond alimjibu Mwijaku kwamba kwa mtu yoyote ambaye anamwaminia ana pesa kuliko yeye, basi waandae sehemu yoyote ile ili waoneshane asset na mali wanazomiliki, tuone nani ambaye atakuwa ana pesa nyingi. Vunja Bei alikuwa amekaa kimya hajajibu lolote, lakini Vunja Bei amekata kauli kwa kuandika maneno mazito kweli kweli kumuhusu Mwijaku. Kaandika maneno yapi utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Kwanza kabisa ameposti picha Mwijaku na kuandika maneno haya, na nukuu sasa: ni kweli tunahitaji huduma zenu kwenye biashara zetu, lakini ifike pointi mziheshimu brands za wateja wenu na mahusiano yao na watu wengine. Kuna maisha baada ya mitandao ya kijamii. Nimeshakuonya mara nyingi, nilikufungulia mpaka mashtaka, ukatuma watu yakaisha. Nasema mara ya mwisho na kuomba koma mara moja kunitaja au kutaja kampuni yetu Vunja Bei kwenye mambo yako. Mwisho wa kunukuu. Hapa Vunja Bei anasema kwamba Mwijaku akome tena, akome kumgombanisha na watu, wala asimtaji tena kwenye mambo yake ya ajabu. Lakini kuna kipindi aliwahi kumfungulia mashtaka Mwijaku, akatuma watu wamuombee msamaha kwa Fred Vunja Bei, na Fred Vunja Bei akamsamehe. Sasa anakwenda kumgombanisha na watu kama kina Diamond Platnumz wakati wao hawana shida kabisa. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho alikisema Mwijaku kwamba Diamond hana hela kumzidi Fred Vunja Bei, na Vunja Bei akamjibu ya kwamba Mwijaku amkome katika mambo yake kwa sababu ameshazoea kuropoka ropoka. Maoni yako ni yapi mtazamaji? Andika hapo katika sehemu ya comment.